Takatifu ambayo imesifiwa katika maandiko na kusisitizwa kwamba iheshimiwe na watu wote, na kwa sababu hiyo haifai kuingia katika hali hiyo kwa haraka au kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili sasa wanataka kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote akiwa na sababu za halali na za haki, watu hawa wasiunganishwe, na aseme sasa, na kama hayupo anyamaze kimya siku zote. Maharusi wangu, kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu na ya kutisha, ambapo siri za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi muungane. Kama mmoja wenu akijua sababu au kitu cha kuwazuia msifunge ndoa hii takatifu, na aseme sasa. Ukimya maana yake hakuna. Makofi kwao. Nitaanza na bwana harusi Herbert Kapesa. Je, unapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa, muishi katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa na yeye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Haleluya. Pendo Kwezi, je, unapenda mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi mazuri na vigelegele.
Mimi Herbert Engelbert Kapesa nakupokea wewe Pendo Kwezi Tano kuwa mke wangu niliyekuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Mimi Pendo Kwezi Tano nakupokea wewe Herbert Engelbert Kapesa kuwa mume wangu niliyekuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Makofi na vigelegele kwao. Ni kwa ishara gani mnaonyesha kwamba mtazishika nadhiri zenu na agano lenu kwa uaminifu? Mwangu nimeshika pete mbili rangi ya dhahabu, kiwango cha juu cha ubora. Mungu awajalie na kuifanya ndoa yenu itembee katika kiwango cha juu cha ubora. Hamsemi amina kwa niaba yao. Haijaunganishwa popote, maana yake upendo wao utazunguka ndani ya ndoa yao, hakuna mahali pa kutokea. Mungu na adumishe pendo lake ndani ya ndoa yenu katika jina la Yesu Kristo. Mama la Kisukuma kabisa piga. Chene kogete wameja sana. Karibu.
Nakupa wewe Pendo Kwezi Tano pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amina.
Nakupa wewe Herbert Engelbert Kapesa pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mume wangu niliyekuchagua na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa kuwa Herbert Kapesa na Pendo Kwezi wamekubaliana machoni pa Mungu na mbele ya mashahidi Na wameahidi upendo wao usio na kikomo na uaminifu kwa kila mmoja. Mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili wa ndoa, ninatangaza na ninatamka rasmi kwamba hawa ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivyo aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Mabibi na mabwana, napenda kuwatambulisha kwenu Bwana na Bibi Herbert Kapesa kuwa ni wanandoa halali kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ninaomba sasa tuelekee kwenye meza.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.